Zaidi ya wanawake 100 wanaoishi na watoto walio na ugonjwa wa utindio wa ubongo maarufu kama cerebral palsy hii leo walikongamana kuadhimisha siku ya watu wanaoishi na ulemavu, lengo lao likiwa kutoa hamasa kuhusu ugonjwa huo.
Please include parents or special parents with children that live with cerebral palsy in that program, where parents are able to come and get some little money where they can buy the milk that is required, the food that is required, because most of these children cannot chew. They are on special diet. Most of them cannot eat hard foods. They are really on special diet. So most of the parents do need assistance, and we would honestly pray, if you do have a child living with cerebral palsy, to ask their champion, contact our office.
Carol Chege kwa mfano ana mtoto aliye na utindio. Anasema kuwa ipo haja kwa kina mama haswa kuhamasishwa, ikizingatiwa kuwa wengi wao huwa wanachelewa kuwatafutia watoto wao matibabu.
If you see a child who doesn't have a neck control, can't do anything for themselves, they can't sit, they uses diapers 24 hours, they uses wheelchairs like Precious the way she is. Yeah, this is a condition. Yeah, it's not anything to do with witchcraft or dowry, like especially there's some people who believe like that, but it's not true. Cerebral palsy is purely a medical condition. Yeah, we appeal to people. Can you accept this truth?
Aidha, wito zaidi umetolewa kwa watu wanaoishi na ulemavu kujisajili kwenye orodha ya kitaifa ya watu wanaoishi na ulemavu ili wapate usaidizi.
Corporate, the self-help group, all the self-employed guys, come and support these people so that we can able to achieve the dream they have together.
Vilevile, serikali imeombwa kuwekeza zaidi kwa miradi na kuwapa watu wanaoishi na ulemavu fursa ya kuishi maisha bora zaidi.
As government, please assist us with the diapers, medicine and conversion. My son usually converse, so usually take the anti-conversion medicines, which are very, very expensive. The life of a disability is a very expensive life.
Robbie Omondi, K24.